Naam, hii ni channel yako pendwa tena ya Kulfi Online TV na hii ni mwendelezo wa tamthilia yako bab kubwa ya Kulfi Kumari. Sasa katika episode ya leo mambo yanazidi kuwa ya moto kweli. Tayari Madam Lovely ameshatoka gerezani na amerudi nyumbani, huku Amaira akifurahia kwamba familia imekamilika. Lakini Skandari anajawa na wasiwasi kwamba je, Madam Lovely ataweza kuishi na Kulfi kwa amani na upendo. Lakini Kulfi pia naye anatoweka nyumbani. Sasa anatafuta mbinu ya kurudi nyumbani. Hayo yote utayapata ndani ya tamthilia hii, na nikwambie tu usisahau kufanya kitendo kizuri kabisa cha kiungwana cha kusubscribe. Bonyeza maandishi mekundu hapo yanaandikwa subscribe, basi utakuwa umejiunga na familia ya Kulfi Online TV na utazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa twende kazi, pale tulipoishia ndo hapo tunapoendelea. Tuanzie hapo. Madam Lovely tayari amerudi nyumbani, yuko nyumbani na anasema nafurahi kuwa nimerudi. Na Amaira basi anawaita wenzake, nafurahi kuwa mama amerudi, na kuambia baba, ona tayari mama amesharudi. Lakini Madam Lovely anasema ona tayari niko huru na nimeshapata kazi, na angalia dokumenti zote hizi zinaonyesha kwamba nitakuwa nafanya kazi kwa waziri mkuu. Sasa ina maana kwamba maisha yetu basi yatarudi kama zamani, wala usihofu, na sijadanganya Skandari, angalia kila kitu kiko wazi. Na anasema kwamba ameonyesha nidhamu nzuri na sasa akapunguziwa kifungo, na hii ni surprise tu ameifanya kwenye familia yake kuja bila kutoa taarifa. Basi Amaira anamwambia baba, mama sasa amerudi na kwa sasa familia yetu itakuwa imeshakamilika na kila kitu kitakuwa sawa sasa, si ndio? Basi upande wa Madam Lovely anasema nafurahi kwamba nimerudi na nimewakuta mko na hali nzuri kweli Amaira. Sasa Skandari anasema ni vizuri kwa Amaira, lakini najawa na wasiwasi kwamba Lovely ataishi na Kulfi kwa upendo kama anavyoishi na Amaira. Basi Skandari anasema ni kweli najua kabisa Lovely hampendi Kulfi. Sasa vipi akitelekezwa peke yake? Kwenye gari huku sasa Kulfi alikuwa yuko safarini, na watu basi dereva anawaruhusu kwamba washuke kidogo wakachembe dawa, lakini Kulfi anaonekana ana usingizi mzito, na jirani anamwambia Kulfi jamani amelala sana, sasa kwa hiyo ngoja tu nimwache nisimuamshe. Watu wanakaribishwa pale hotelini, jamani karibuni karibuni, chakula ugali samaki nini, mambo yanakuwa yako hivyo. Sasa punde si punde mambo yametokea ya kutokea, basi linaondoka, basi linasepa bila hata dereva. Sijui kwamba kulikuwa hamna breki. Basi Kulfi yuko ndani ya basi lile, lakini mama ambaye alikuwa yuko naye anapiga kelele, jamani angalieni basi linaondoka, basi linaondoka, nani anaendesha basi? Liko lenyewe, hamna hata dereva, jamani mimi nitafanyaje jamani, Kulfi yuko ndani kule. Basi mambo yanakuwa yako hivyo, na basi linasepa kweli bila hata dereva, na hichi kitakachotokea basi direct tunaona kabisa ni ajali. Sasa itakuwaje na Kulfi yuko ndani ya hilo basi? Basi watu wanapiga kelele, jamani Kulfi yuko ndani, jamani Kulfi yuko ndani. Basi Kulfi na yeye anashtuka, jamani nisaidieni, jamani nisaidieni tafadhali. Basi hana mtu wa kumsaidia ndani ya basi, yuko peke yake. Basi lile linadumbukia mtoni huku watu wakiita Kulfi Kulfi. Sasa upande wa pili huku kwa Skandari tumezoea kwamba pindi Skandari anapokuwa kwenye hatari basi Kulfi anajua, lakini pia Kulfi akiwa kwenye hatari basi na Skandari anajua. Leo yametokea hayo kutokana na mapenzi yaliyoko kati ya baba na mtoto. Tunaona upande wa pili huku Skandari anasema kuna kitu hakiko sawa, anaota kabisa kwamba Kulfi hayuko sawa kabisa, kuna kitu ambacho kinamkuta ni kibaya. Basi Skandari anasema simwamini mtu na kumwamini wewe Mungu tu, lakini kabla sijaja kwako basi natamani nionane na binti yangu, na kusema hakuna kinachotaka kumpata kitu chochote kibaya.
Najua kwa sasa maisha yake yako hatarini, lakini huyu ndo binti yetu. Mungu naomba umsaidie, hakuna kinachotaka kumpatwa kibaya. Basi Skandari anajawa na hisia kwamba binti yake hayuko katika mazingira mazuri, na ni kweli tunamwona Kulfi amepata ajali na gari limedumbukia mtoni. Sasa kwa mama yule ambaye alikuwa yuko na Kulfi anashikwa na huzuni kweli, huku akiwa analia na kusema mimi nitamwambia nini Skandari juu ya Kulfi kwa hili lililotokea. Anashindwa kabisa kwamba atamwambia nini Skandari kwa binti yake yuko wapi. Basi tunamwona Kulfi amedumbukia mtoni kule na gari na yuko pembeni tu ya mto, amepoteza fahamu, hajui hata yuko wapi wala hata hajitingishi. Sasa sijui itakuwaje kwamba nani atamuokoa au ndo atafia hapo hapo. Sasa tukirejea upande wa Madam Lovely, baada ya kurudi gerezani, basi kurudi mtaani, basi anatamani kuhakikisha kwamba yeye pamoja na mume wake Skandari anapambana kuhakikisha maisha yao ya mwanzo, yale maisha mazuri yanarejea, na kusema nitahakikisha na kusapoti Skandari na nitahakikisha maisha yetu ya zamani yanarudi kama yalivyokuwa. Sijui kama Madam Lovely anajua kwamba Skandari tayari hapo alipo anatembea na bomu kichwani, ni mgonjwa, wakati wote anaweza akakata moto. Sasa wakiwa wanaongea pale, Madam Lovely anasema nilishawahi kufanya huko mwanzo, nilishakuhamasisha sana kuhusu mziki na ukafanya mambo mengi, lakini Skandari anasema na wasiwasi sana juu ya Kulfi, na Madam Lovely anasema umeanza tena. Na anasema mbona unafikiria sana kupita kiasi, usijali na uhakika atakuwa salama, hakuna kilichompata. Kwa hiyo relax, sawa? Tafadhali hebu sahau kwa mambo ambayo yamepita huko nyuma. Na mimi sasa niko tayari kufanya kila kitu ninachoweza kuhakikisha maisha yetu yanakuwa mazuri. Basi ni maneno ya Madam Lovely huku akiwa anamfariji Mr. Skandari na kumwambia si unaniamini, unaniamini, si ndio? Basi baada ya yote hayo Skandari anawaza, anasema ni sawa Madam Lovely, umerejea, najua utamtunza Amaira baada ya mimi kuondoka, lakini itakuwaje kwa Kulfi? Bado sijapata jibu. Basi upande wa pili kule Kulfi anapata msaada baada ya mtu mmoja kumuona na kusema jamani, kuna mtu eneo hili, jamani, kuna mtu eneo hili. Sasa Skandari anapiga simu lakini hata ile namba ya msaada haipati na kuwaza kuna nini kimetokea, mbona simpati? Punde si punde Amaira anarejea na kumuuliza baba, nini tena? Unawaza sana kuhusu Kulfi? Usiwaze baba, usihofu. Kulfi atakapokuwa amerejea tutakuwa tunashirikiana wote kwa pamoja. Lakini Skandari anahisi kwamba atakuwa amepatwa na chochote huko njiani na kusema kwamba vipi kama asiporudi. Lakini baada ya pale anamkumbatia Amaira mpaka Amaira anashangaa, baba, kwa nini umenikumbatia kwa upendo wa dhati hivyo? Na kumwambia basi binti yake, linda maisha yako. Na Amaira anamwambia baba, kwa nini unasema hivyo? Lakini Skandari anamwambia hakuna sababu. Basi baada ya pale mambo yote kutokea, Kulfi tunamwona ameokolewa na yuko kwenye sehemu ambayo hata haijui, na kusema kwamba hii sehemu nzuri sana, hii sehemu ndo ambayo anaishi Mungu. Basi Kulfi anashangaa na kusema Mungu, jamani, kumbe Mungu anafanana hivi. Basi yule jamaa aliyemwokoa anasema wewe umeamka. Lakini Kulfi anasema kwenye picha anaonekana tofauti sana, lakini sio picha moja, ni picha nyingi. Na kumwambia kwamba picha yako iko kwenye nyumba ya kila mtu. Jamaa anaitikia kweli kweli, ina maana mimi ni mtu maarufu. Wow! Basi jamaa anafurahi sana na kucheza na kuimba imba kweli, na kusema basi mamangu angelijua hili angefurahi sana. Basi anamuita Kulfi, njoo sogea karibu. Basi baada ya pale Kulfi anaomba simu, anataka kumpigia baba yake ambaye ni Mr. Skandar ili ampe taarifa kuwa yuko wapi, lakini jamaa anafanya mambo ya ajabu, anamletea mdoli, lakini Kulfi anamwambia hapana mkuu, mimi nataka simu ya ukweli ukweli, nimpigie baba yangu.
Najua atakuwa na hofu sana juu ya baba yangu. Lakini mkuu anamwambia mimi sina simu, nikioni mdoli wangu, nikiwaita tu wanakuja. Lakini Kulfi anamwambia sasa hili litakuwa ni tatizo kubwa, sasa nitawezaje kumwambia baba huku niliko? Basi jamaa anamuuliza niambie basi unaitwa nani? Basi Kulfi anambia mimi naitwa Kulfi. Anasema hapana, sio kweli, unaitwa Kulfi. Basi anaambia ningelijua hilo basi na mimi ningetafuta jina nzuri, lakini mimi naitwa Tuntanasha. Kulfi anaambia Donkana ni jina nzuri, na kusema mimi hapa. Kulfi anaambia basi naomba nisikuite Tunkana, mimi nataka nikuite mkuu. Basi jamaa anaambia baada ya kuona tumefurahi, tumefahamiana, tufurahi na tucheze. Basi Kulfi anampa story ya mama yake na kuangalia nyota angani na kusema kwamba nikiwa hapa naweza nikamuona mama yangu. Lakini mkuu anamwambia sasa inawezekanaje umuone mama yako? Anambia ndio, mamangu alishafariki, kwa hiyo akitoka duniani akienda huko juu basi anakuwa ni nyota. Na basi anamuonyeshea nyota na kumwambia yule pale na wewe anaweza kuwa ni mama yako. Basi anamuuliza Kulfi kwamba umewezaje kufika hapa peke yako na imewezekaje kwamba ulipotea? Basi Kulfi ndo anakumbuka kilichotokea kwamba basi alikuwa anasafiria lilidondoka mtoni, lakini jamaa anasema Mungu wangu, mbona balaa, na kumwambia kwamba nilikuwa mwenyewe kwenye basi. Basi wanakaa wanaandaa msosi wa kula. Basi jamaa anambia mimi napopatwa na hofu lazima nile. Basi baada ya pale Kulfi wanaenda sehemu na anatiririka na songi moja pale. Basi watu wanashangaa na hadi jamaa yule mkuu aliyemuokoa anashangaa kwamba kumbe wewe ni mwimbaji na una kipaji kizuri sana, unajua kuimba, na kumsifia na kumwambia vizuri sana. Lakini Kulfi anamwambia nafahamu sana huo wimbo mkuu, nilifahamu toka kijijini kwetu. Basi Kulfi anamwambia ila mimi nasikia furaha sana kukaa hapa mkuu, lakini hapana, natakiwa nirudi kwetu na kuuliza eti jamani, kuna yoyote hapa ana simu? Nina shida na simu, nataka nimpigie baba yangu. Basi jamaa mmoja anasema mimi ninayo. Nakwambia basi naomba msaidie kama unayo. Basi Kulfi anajaribu kumpigia baba yake Mr. Skandar, lakini anaona simu tu inakata tu na kusema basi ngoja nimpigie na Amaira, naona baba simpati. Lakini pia anapompigia na Amaira basi simu inakata pia, na kumwambia mbona siwezi sasa kupiga simu mkuu. Lakini jamaa anaangalia na kusema samahani, nimekumbuka sina salio. Lakini Duncan anamwambia sasa ulimpa matumaini ya bure kwamba unampigia, na kumwambia rafiki yangu kipenzi, wala hata usijali. Basi anaambia nitakupeleka hadi Chilauri, nitakupeleka hadi dukani utapiga simu. Lakini Kulfi anaambia lakini mkuu, natakiwa niende kwenda Katapul kwa sababu sisi tunaishi Mumbai. Lakini anaambia pia hata usio na wasiwasi, nitakupeleka. Basi baada ya kusikia hayo Duncan anashangaa, kumbe umetokea India. Basi anaambia kesho asubuhi mkuu, mimi nataka niondoke niende zangu Mumbai. Basi mkuu anasema mbona hili ni baya sasa, hawezi kukaa sehemu moja, hawezi kukaa na kutulia, sasa nitafanyaje? Sasa nyumbani huku Madam Lovely anapata wageni, anawakaribisha, karibuni jamani, mmefika mapema, karibuni sana, na kumwambia hebu nikae mimi. Basi anawakaribisha na kumwambia nimewaza kwa kuwa mimi na mgeni hapa, naomba ni tufahamiane vizuri, na nikaona niandae chakula cha usiku cha pamoja. Basi wanamsifia pale na kumwambia hichi chakula kinaonekana kizuri, kizuri sana, lakini wanaambia karibuni, karibuni sana. Basi jamaa mmoja anasema sasa nile kipi niache kipi, lakini anaambia wewe kula chakula chochote vitajuana huko huko tumboni. Lakini jirani mmoja kusema hata huko kwangu nimepika chakula kingi sana, basi naomba nikakilete. Sasa mwanzo wa Madam Lovely anaona kama ni balaa kwa sababu pale alipo kila kitu ni kibovu tu, kwa sababu haelewi kula ni kupanga foleni, yani vitu havieleweki. Lakini anaanza na kusema nilikuwa naanza kama nitafanya kitu kwa kuhakikisha Skandari anarudi kwenye hali yake nzuri, lakini toka Kulfi amejiunga na familia yetu kila kitu kimeharibika. Basi kwa mkuu kule anamsaidia Kulfi kupata simu na kumpigia baba yake. Sasa leo Tunaishia hapo katika episode ya leo. Lakini katika episode ya leo nikwambie tu, je, Kulfi atafanikiwa kurudi Mumbai au itakuwaje? Lakini Madam Lovely pia ataweza yale maishi anayoishi na kazi aliyoipata pale kwa waziri mkuu au itakuwaje? Na Skandari atafanya nini basi kuhakikisha anampata binti yake? Mimi na wewe hatuna la ziada, tuishie hapo kwa leo, lakini nikukumbushe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Niwaage tu niwaambie bye bye na ninawapenda.